zaweza wewe kukutoa kwenye imani. Posti nyingine zaweza kusababishia wewe ukawa mnafiki. Posti nyingine zaweza wewe zikakusababishia kuingia katika shimo la moto wa Jahannam. Posti nyingine zaweza zikakusababishia wewe aibu. Wewe umesikia jambo la mtu tu na wewe moja kwa moja umesikia leo fulani kadhaa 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 kadhaa, umepewa kazi hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, wama ursilu, semaje haya? Wama ursilu alaihim hafidhin, hakuna alotumwa kazi yake kumhia mtu mambo aliyoyafanya. Wewe ukipata jambo la mtu, na subhanallah, binadamu hapendi kumtangazia mwenzake zuri. Fulani mashallah leo amefanya kazi kadhaa mzuri, fulani Mwenyezi Mungu ambariki amefanya kazi kadhaa na kadhaa. La, yeye ni kushea maovu, na binadamu Mungu amewaonda ukweli mpaka wapawe na dalili. Leo ukimsifu mtu utaambiwa una hakika gani bwana? Umemjuaje bwana? Umemjaribu? Ume. Zile ume zitakuwa nyingi mpaka wewe utashindwa kuzisikia. Lakini ukimdara mtu tu, bwana fulani imefumaniwa na mke wa mtu, ule mimi nilikuwa na mume wa kitambo, hutaki istishhadi ambao Mwenyezi Mungu atuambia in jaakum fasiqun binaba'in fatabayanu, mkiletewa habari takeni ushahidi, hasa habari za zina. Hatari leo watu kusambaziana habari za zina. Wewe wajua kwamba kitu peke yake ambacho kwamba huwezi kukielezea ila kwa mashahidi wanne ni zina peke yake, peke yake. Hata wewe ukamwona mke wako, nasalullaha salamata wal afya, live red handed, umemshika namna hii live, hufai kwenda kunena. Wafaa kwenda ima kumuate kalani kile kitendo ambao kwamba pengine kuna mimba, lani kwamba ule mtoto si wako, una haki. Lakini kwenda kusema kwamba fulani mke wangu nimemshika na kadhaa, tutakupiga mboko, hufai kwenda kuzungumza. Wafaa kulaniana na yeye, uwe kwenye mimbari uwape mayamini 50 na yeye ape mayamini 50 ya mulaana. Umeruhusiwa kama mume, lakini kutangaza hukuruhusiwa. Wewe leo mtu hakuhusu mwanzo wala mwisho, tayari kumsambazia. Siko masala ya kuwakanushia watu fulani wamefanya hawakufanya, lakini nakwambia uishi ala ilmin. Usambazaji wa tendo la zina yataka uwe makini sana. Mwenyezi Mungu atuambia innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahisha, wale ambao kwamba wao wapenda kuenea tendo baya la fahisha la zinaa, wana adhabu kali duniani kabla ya akhira hiyo. Wajua ni kwa sababu gani hufai kumzungumza alofanya tendo la zina bila mashahidi? Sababu waweza kwenda kumzungumzia mtu ikawa ndio sababu ya kumshawishi. Oe rafiki yangu, usikie bwana, mke wake fulani bwana, yule mwanamke kumbe hakutua bwana, jana ashikwa na mume wa mtu bwana. Kumbe yule mzungumzia naye atamani wake za watu. Wewe ndio kumwambia ili atuna masikitiko na subhanallah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, haula wala quwwata, dunia imekwisha, la ilaha wala tustiri. Kunani ati wewe tena wewe ni mcha Mungu, ati Mungu atatustiri, atakustiria na wewe mwaziri mwendani wako. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia man tatabaa aurata akhihi tatabaa Allahu auratahu wa man tatabaa Allahu auratahu aflahahu wa in kana fi qa'ri baitihi. Mwenye kupenda kufuata eleza siri za wendani wake, aibu za wendani wake, Mwenyezi Mungu hutawalia na yeye kufuata aibu zako, na Mungu akikufuata aibu zako hukufedhehi mpaka ndani ya nyumba yako.
Na hadithi nyingine Mtume swalla sallam atuambia, man ayyara akhahu biaibin lam yamut hatta yafalahu au kama qala, mwenye kumwaibisha mtu ukamfedhehi mtu kwa aibu, basi Mwenyezi Mungu hukujalia usife mpaka na wewe uje ifanye aibu kama ile. Hatari. Kuna mangapi mazuri? Mashekhe wangapi wamehutubu kwenye mimbari? Ushawahi kutangaza wewe yo hutuba ilikuwa nzuri? Wewe ukishakupata mabaya tayari. Lakini hii ni kaida, alkhabithatu lilkhabithina, hapendi kusambaza mabaya ila mbaya. Lao ingekuwa katika nafsi yako kumestakiri mema, hungesambaza ila mema. Angalia wewe, mwanamke Madina alizini, alipozini akaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, mimi nimezini na hii mimba ni ya haramu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawaita wazazi wake akawaambia, ndooni mleeni huyu, akizaa akimaliza akimuamsa huyu kijana, yani akimaliza kumnyonyesha nileteeni. Na kweli mwanamke akapelekwa, akenda akakaa mpaka akazaa mpaka akammaliza kumnyonyesha ule mtoto. Akaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, nimemwamsa mwanangu, yani nimemaliza siku zake za kumnyonyesha. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumuuliza mimba hiyo umepewa na nani? Kuna mtu mpata mimba tu hivi hivi juu juu? Hata Kichina mpaka hiyo Wachina hawajatoa dawa za kidunga sindano mimba tayari, hakuna. Ziko hizi waitaje babies chup sijui, lakini ni upitie ndia hiyo hiyo. Mtume swalla sallam hakumuuliza wewe hii mimba umeipata wapi? Lazima kuna alokutia mimba, mlete naye ale mboko. La, huyu amekiri yeye tu atakula mboko, na ndiyo hukumu. Akija mwanamume akasema bwana, mimi nimefanya liwati, hatutamuuliza mwendani wako uliofanya naye uko wapi? Fai. Kama wewe hakimu takwi wa siri za mtu, yeye amekiri amefanya liwati, mpige mboko. Lakini uulize, hao ulimpiga nani wewe? Ulikwenda kulala na mwanamume gani mwenzako? Hakuna katika sharia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsimamishia hadi huyu mwanamke, akapigwa kwa mawe. Mmoja katika masahaba akasema, akawahumtukana yule mwanamke, mwambia hey, malaya wahid. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la takun aunan lishaitan, usiwe ni msaada wa shetani wewe. Shetani wafurahi kwamba huyu alifanya kitendo kiovu, na wewe wafurahi kutaka kusambaza mambo kama hayo? Hakuna. Wallahi laqad tabat taubatan law wuzi'at li ahli almadina lakafathum. Huyu ametubia toba, toba yake lao ikagawanywa watu wote wa Madina ingewatosha. Hapa nukta hii nitakayo ni kwamba la takun auna lishaitan, usiwe ni msaada wa shetani wa kusambaza mabaya, wa kufurahia mabaya. Lakini mwenye asili mbaya ndio huwapenda mambo kama hayo. Akishakusikia habari mbaya, yeye tayari kueneza. Masala mtu amekuja kutaka mshawara katika jambo, umepewa kiasi cha kumshawiri kwa lile jambo tu, bwana fulani atakunolea mwanangu, la fulani hatajiki uzuri, basi sio fulani basha kama yeye hakuna. Unao shahidi wewe? Unao shahidi? Mwambie fulani hatajiki uzuri, basi umeruhusiwa kuzungumza namna hiyo. Lakini kumpatikana ila juu moja kwa moja utakutaka ushahidi. Maana mimi nataka kumuoa nyumba fulani, mwana binti fulani, au ile binti hatajiki uzuri, kile kimalaya namba wahid, haifai. Sijui hii dini imekuwa vipi, watu wamekuwa yani zile hisia za wapelekea wakakosa hisi. Ukaingia wewe kwenye mitandao ukaeneza tu, taki kujua wewe aya ya Mwenyezi Mungu hata siku moja hujawahi kuieneza wewe katika Facebook wala kwenye mtandao wote wa internet, lakini mabaya wewe ndio wa kwanza au ndio wa pili kushare. Hatari hii. Tutafika wapi sisi Waislamu? Fa aina tadhhabun, twenda wapi?